Mwezi wa kwanza wa mahusiano ni kipindi cha hatari sana. Hapa ndipo unakuta watu wanaitana mume wangu, mke wangu, hani, switi, yani mahaba yanakuwa yametawala kila kona ya simu. Lakini nikuambie ukweli, huu ndio wakati ambao mahusiano mengi hapa kwetu Tanzania yanakufa. Kwa nini? Kwa sababu watu wanashindwa kutofautisha kati ya kupenda na kukurupuka. Unajikuta unafanya makosa ambayo yanamfanya mwenzako aanze kuchomoa betri mapema kabla hata picha haijaanza. Leo nitakupa mambo 10 yanayovunja mahusiano mapya ndani ya mwezi wa kwanza. Sikiliza kwa makini ili na wewe usije ukaishia njiani. 1. Kuleta shida za pesa mapema mno. Hili ndilo kosa namba 1 mtaani. Uhusiano una wiki moja, bado hata hamjajua majina ya wazazi wa wenzenu, lakini tayari umeanza. Mpenzi, naomba niazime 30,000 nitalipa kesho. Au mwanamke kuanza kuomba hela ya bando au kusuka kila baada ya siku 2. Mfano, unamwambia mwanaume uliyekutana naye juzi, mpenzi, leo kuna vikoba vyetu hapa mtaani, naomba unikopeshe 50,000. Mwanaume hapo hapo anapiga hesabu, huyu mwanamke ni mizinga au ananipenda? Heshima inapotea, na hapo ndipo anaanza kukupiga chenga na mwisho anasepa. 2. Kupasua vifurushi vya siri za zamani. Kuna wale ambao wakikutana na mpenzi mpya wanahisi wamepata padri wa kutubia siri. Unaanza kumweleza jinsi mpenzi wako wa zamani alivyokuwa anakutesa, siri za ndani za familia yenu na makosa yako yote ya miaka 5 iliyopita. Mfano, mko kwenye date ya kwanza au ya pili, badala ya kufurahi unaanza kulia. Unajua mimi nateseka sana, familia yangu haina mtu na yule Juma alinifanyia hivi. Kaka au dada wa watu anashtuka, anajiona amebeba mzigo ambao haukuwa wake. Siri nzito mwezi wa kwanza zinaua mshawasha. 3. Kupiga simu na meseji kupitiliza, the clinger. Kupendana sio kuwa kama kupe na ng'ombe. Ukianza kumpigia simu mwanaume au mwanamke kila baada ya dakika 20 kuuliza mbona ujibu meseji au uko na nani sasa hivi, ndani ya mwezi wa kwanza ujue unaharibu. Mfano, unamuona mpenzi wako yuko online WhatsApp lakini hakujibu, unaanza kumpigia, mbona uko online na hunijibu, unachati na nani? Unamfanya mwenzako ahisi unamnyima hewa. Anaanza kuhisi kama ameingia gerezani badala ya kuingia kwenye mahusiano. 4. Kumlinganisha na watu wa zamani, the ex shadow. Hata kama unamsifia huyu mpya, usimtaji yule wa zamani. Ukisema mpenzi wangu wa zamani hakuwa ananijali kama wewe, mpenzi wako wa sasa hapati sifa, bali anajua kuwa bado unamuwaza yule mwingine. Mfano, mkiwa mnakula sehemu, unasema hapa ndipo tulikuwa tunapenda kuja na mpenzi wangu aliyepita. Hapo hapo unaharibu mudi ya mpenzi wako mpya. Anajihisi yeye ni kizibo tu cha pengo la mtu mwingine. 5. Kulazimisha ndoa kwa haraka. Uhusiano una wiki 2, lakini tayari umeanza kumuuliza, hivi mpenzi, unataka watoto wangapi? Au mwanaume kuanza kumuuliza mwanamke, lini nikaonane na kaka yako mkuu? Mfano, dada wa watu anaanza kukuonyesha picha za nguo za harusi Instagram wakati hata mkate wa asubuhi haujawahi kununuliwa. Hii inatisha wanaume wengi na wanawake pia. Watu wanaogopa majukumu ya haraka. Ndani ya mwezi wa kwanza, mgeni bado hajazoea nyumba, usimwambie akae jikoni apike. 6. Wivu wa kitumwa, social media monitoring. Hapa ndipo unapoanza kuangalia kila like na kila comment ya watu kwenye picha zake za Facebook au Instagram. Unaanza kumuuliza, huyu mwanamke aliyekucomment handsome ni nani? Mfano, uhusiano una wiki 3, lakini tayari umeshaanza ugomvi kisa picha aliyoiposti mwaka juzi akiwa na rafiki yake wa chuo. Unamfanya mwenzako aone kuwa wewe ni msumbufu na utakuwa kero kubwa huko mbeleni. Unajishusha thamani mapema sana. 5. Kukubali kila kitu ili kumfurahisha, people pleasing. Kuna wale ambao wakipata mpenzi mpya wanabadilisha tabia zao zote. Unaacha marafiki zako, unaacha dini yako, unaacha hata chakula unachopenda ili mradi tu mpenzi wako afurahi. Mfano, mpenzi wako anasema anapenda wanawake wanaovuta sigara, na wewe kwa kutaka kupendwa unaanza kuvuta wakati hupendi. Hii ni feki.
Mwezi wa kwanza ukiisha, ule ukweli utajitokeza na mahusiano yatavunjika kwa sababu unakuwa umejenga jumba juu ya mchanga. Mwezi wa kwanza ukiisha, ule ukweli utajitokeza na mahusiano yatavunjika kwa sababu unakuwa umejenga jumba juu ya mchanga. Ni bora kupendwa kwa ulicho nacho kuliko kupendwa kwa uigizaji. Ndugu zangu, mwezi wa kwanza ni wa kumvuta mwenzako kwa upendo, sio kwa kamba ya mnyororo. Usijifanye unajua sana na usijifanye hauna shida yoyote. Kuwa halisi. Mapenzi ni safari ya taratibu, sio mbio za mita 100. Je, wewe umewahi kufanya kosa gani kati ya haya? Au ni kosa gani lingine unahisi linavunja mahusiano mapya hapa kwetu Tanzania? Niandikie hapo chini kwenye comment. Mimi ni Dr. Mahinda, nitapita kusoma maoni yenu yote.